Ni kwamba mtoto huyu kwa kuwa hajaja kwa njia ambayo ni sahihi ya process ya kindoa sahihi, mtoto huyu atazingatiwa ni binadamu, ana haki zote za kibinadamu, ana mambo yote ya kufanyiwa mwanadamu yoyote mwingine, lakini hawezi kuitwa mtoto sahihi wa huyu baba kwa sababu process iliyotumika imemnyima yeye kuwa na quality ya kuitwa mtoto sahihi, lakini haki zingine zote anazo. Ina maana kwa mamake aliyemzaa, na hapa watu wazingatie, mbona anatetewa tu kwamba hamrithi babake, ndio imekuwa ni kosa la watu kupiga makelele. Mtoto huyu amepewa haki na amezingatiwa, atarithi kwa upande wa mamake na kila aliyehusika na mamake, bali hata kwa mali ya baba, lau itakuwa itamfikia kwa njia nyingine isiyokuwa ya kurithi, mtoto huyu anayo haki ya kuprotektiwa katika jamii, na bali akapewa jina ambalo halitoonyesha kwamba yeye amebaguliwa katika jamii. Lakini kurithi kisheria ya Kiislamu hatorithi kwa sababu hakuja kwa njia ya process ya kisheria.